Bwana so kinyonge movie inaanza na mshikaji akiwa anakula busu pale. So poa mzee. Mara ghafla kuna bidada mmoja akaonekana anatokea ndani, mara ghafla akashangaa. Hey jamani, huyu ndo mume wangu ambaye nilikutambulisha kwamba nampenda, ex wangu wa zamani ndio huyo hapa. Sasa bidada akashangaa, we, huyu si mume wangu huyu. Mshikaji akabaki tu kushika kichwa. Wewe umekuja hapa kufanya nini? Wewe si umekuja kufanya kazi hapa, eh? Imekuwaje tena? Huyu ni mme wangu kabisa. Bidada akaondoka kwa kukasirika vibaya mno. So turudi nyuma tuone kwamba ilikuwaje mpaka mshikaji akaonekana kwamba ana date na mwanaume wa mtu. Basi ngoma inaanzia hapa, bidada huyu hapa akija mitaa hii hapa ikuja kuchukua hela yake ya kodi, anafoka vibaya mno. Si unajua tena mama mwenye nyumba mzee, tutakulipa tu hela zako, kwani kuna shida gani? Hela zako zote ziko tayari, tutakulipa tu muda. Nimewaambia nataka hela yangu 2 weeks tu nawapa, otherwise naweza nikawafukuza. Kwa hiyo fanyeni mpango, hela yangu mnilipe kwa wakati. Yaani nyie sijui wapangaji wa aina gani yani, eh? Yaani hela tu, yani kitendo cha kutoa hela tu, watu maskini kama ni na huyo mume wako maskini ndo anamuendekeza. Utafute wanaume wenye fedha zao bwana. Kwa nini unakuwa ndo nishakwambia fanyeni mpango mnilipe pesa zangu bwana, tutakulipa bwana. Haya ndo nishawaambia huku wiki 2 tu nikirudi hapa nahitaji fedha zangu. Ah, huyu mama anaongea kama nini? Basi kwa upande huku unaonekana kuna mshikaji mmoja anatokea zake shuleni, amewashika watoto wawili anarudisha nyumbani sasa. Mara ghafla sasa akiwa anarudi hivi, yule mama mwenye nyumba akakutana, vipi mbona watoto wanarudi nyumbani? Ah, wanadaiwa kodi ya ada ya shule hawajalipa wala nini yani. Kwamba wanahitajika warudi nyumbani, otherwise kama vipi walipe hela dada azeno endelee na jamani, yani unashindwa hata hela ya ada. Kwamba huyu mshikaji Tompolo yule kule mshikaji ambaye anadaiwa kodi na watoto wake ndo hao hapa wanadaiwa na ada ya shule. Basi kwa upande wa pili kuna kutana bidada huyu hapa ambaye aitwa Elia, anapiga simu shuleni, anaambiwa maendeleo ya mtoto wako ni mabaya vibaya mno, kwa hiyo fanya mpango huyu mtoto apate hata mwalimu basi. Basi mtoto akatoka pale mitaa ile pale akamwambia mama, mimi natakiwa kwenda zangu shuleni. So nimepigiwa simu na mwalimu wako, naonekana maendeleo yako mabaya sana shuleni. Kwa hiyo fanya ujitahidi. Bye bwana mama, mimi naenda kusoma. So unaondoka bila kunihagi wala kunibusu, sio? Ah bwana mama bye. Basi yani mtoto yani sijui ukoje. Kwa upande wa pili mchizi ambaye aitwa Tompolo analetewa watoto wake nyumbani. Anaambiwa kwamba watoto wako wanadaiwa ada. Kwa hiyo kama hutoweza kulipa ada watoto kaa nao tu nyumbani. Sasa jamani, kwani elimu hii aina gani eh? Watoto wanasome tu kama kawaida, mimi ada nitalipa, kwani kuna shida gani bwana? Haiwezekani. Basi wakaamua kukaa na mke wake wajue jinsi gani ya kufanya ili mpango apate ada ya shule, watoto wao wazidi kuelekea shuleni. Wakawa wanazungumza pale, sasa tutafanyaje tupate kazi? Kwa upande wa pili huko mama mwenye nyumba akatembea tembea kwenye harakati zake, akaona kuna bango linahitaji mwalimu ambaye anafundisha mtu nyumbani. Akaona ah, kwani siwapigie wale ambao nawadai kodi eh? Hello bwana, kuna tangazo la kazi huku nimelipata, so kama utahitaji uta apply. Basi ai, asante sana, fanyeni mpango mu apply chapo mlipe hela zangu bwana. Mambo mengine kazi niwatafutie, kila kitu niwatafutie. Basi bidada akatulia chini na moja kwa moja akaenda kwenye hiyo sehemu ambayo anahitajika mwalimu wa tuition wa nyumbani. Akafika bwana, bwana mimi naitwa Teacher Blessing, so nilisoma vizuri kabisa, lakini kwamba kitu ambacho kilinifanya mpaka nikaachana na elimu, nilipata mimba kipindi niko chuo, so yani mambo mengi sana ambayo yalinitokea. Kwa hiyo naomba kazi tu nifanye, mimi ni mwalimu mmoja mzuri tu, nitaweza nikamfundisha mwanafunzi wangu huyu vizuri na mtoto wako, so haina shida. Ai, asante sana, nashukuru sana kupata hii kazi, maana nilikuwa amna, haina shida ba. Wewe kaa tu, nyanyuka vizuri hapa, uendelee, utafanya kazi, na leo hii hapa nitakupa hela ambao uende ukafanye mpango, uandae maandalizi yote ili mpango mambo yaende sawa. Ngoja nikuitie mwanafunzi wako mwenyewe. Basi akaitwa pale bibie huyu hapa ambaye aitwa Elia, akasogea paka pale, bwana huyu ndo mwalimu wako. Nashukuru sana. Hey, teacher nani? Bwana mimi naitwa Teacher Blessing. So nitakuwa nakufundisha hapa vitu vizuri kabisa. Basi akarudi zake nyumbani, ameshanunua maandalizi kila kitu nini, mambo yote fresh. Anatakiwa afanye mpango pale, andae ubao nini au chane chane, kesho asubuhi anatakiwa akaanze kazi basi mitaa ile pale. Basi kesho yake asubuhi sana akafika eneo lake la tukio, akaanza kumfundisha yule mwanafunzi ambaye aitwa bibi ambaye aitwa Elia. So pindi kama kawaida, si unajua ile mwanafunzi wa mwalimu wa nyumbani, kwa hiyo anahitajika pale pale nyumbani kila kitu kuendelee. Basi mama yake na Ria pale akasogea paka pale, akamwambia vipi mwalimu? Mwanafunzi naona anaendelea vizuri kabisa, anasoma bila hofu bila nini. Ndo nazidi kupambana naye hapa kivyovyote, lazima aelewe tu. Basi muda ukasogea, zee bibi akarudi nyumbani kwake. Kwa upande wa pili huku nyumbani mchizi anafuafua, mara ghafla kuna wageni wake wakapita pale, inamaanisha kwamba wapangaji wenzake. Mara ghafla akarudi na nguo pale, akamwambia nguo hizi hapa, naomba ufue, chochote utachokihitaji, fedha yoyote tutakulipa. Hi, nyinyi mko sawa nyie? Eh? Yaani minguo yako michafu mimi nanipa mimi nifue kama nani yako. Wewe si unataka una kazi. Sasa mimi sina kulipa na kusaidia. Mara ghafla mke wake akaingia pale, Teacher Blessing. Vipi? Kuna kitu gani kinaendelea? Si hao hapa bwana ameniletea nguo zake eti anasema nimfulie, sijui anataka kunilipa. Ah, hey, we, upo sawa kweli? Hey, jamani sina mpa kazi mume wako afanye kazi ya kufua, apate hela. We, Nimekwambia achana na hiyo, ngoja kwanza. Basi bibi ambaye aitwaye Blessing akatoka moja kwa moja kuchukua gongo akaanza kuwakimbiza huko. Nyie pumbavu zenu. Yaani nyie mnamletea mume wangu nguo awafulie, si ndio? Fanya hivyo hivyo bwana. Basi sawa. Hebu chukua hiki kitabu nenda nacho ndani. Niache nifulie nguo zako mwenyewe hapa. Achana nao wao. Sawa? Basi mshikaji ambaye aitwaye Tom akaingia paka ndani kwenda kupeleka vitu vyake mzee, akabaki pale mwanamke akaendelea kumsaidia kufua. Kesho yake asubuhi sana bibie bila kuwahi kazini pale, akafika anaendelea kumfundisha bibie huyu hapa ambaye aitwaye Ria. Bwana, leo tunaendelea pale pale tulipoishia somo letu lile la English, kwa hiyo inabidi uwe vizuri sana. Sawa mwalimu, unajua nafurahi sana kuwa na wewe hapa. Kesho yake akawahi tena, amefika pale akakuta mwanafunzi mapema kashawahi pale mwenyewe, anaanza kujisomea mwenyewe, anajua kabisa kwa kweli saizi umebadilika mzee. Mwalimu akaonekana amefurahi vibaya mno, maana mwanafunzi amebadilika kutoka kwamba saizi hamsubiri wala nini, mwenyewe anaanza kujisomea mambo mengine. So leo hii akampa quiz kidogo, nenda chumbani kwako kafanyia huo mtihani, atizeni mimi utanikuta hapa. Akaendelea pale kujisomea somea mwalimu, mara ghafla madam akaingia pale akamwambia vipi? Ah, nimempa tu maswali machache machache, ipo chumbani kwake nadhani anafanya. So akimaliza anaweza akato, ah, sawa basi ni vizuri. Anaendeleaje lakini? Ah, anaendelea vizuri. Mara ghafla bibie huyo hapa akashamaliza. Umeshamaliza mara hii? Nishamaliza tayari madam. So Madam Blessing pale akapokea, akaangalia angalia, akaona unajitahidi kweli. Hem, shika muangalie mwanao. Akamtazama, jamani mwanangu saizi umebadilika. Hem, njoo nikukumbatie kwanza kidogo. Akamkumbatia kwamba anaona kabisa maendeleo ya mwanae yanazidi kuwa mazuri, kwamba Teacher Blessing anazidi kufanya kazi. Basi leo hii hapa bidada akawa anarudi nyumbani, maana amepata taarifa ambayo bidada yule pale anamwambia kwamba anahitaji mwalimu wa maths, maana mwanafunzi mtoto wake anaonekana kwenye maths hayupo sawa. Kwa hiyo mume wake maana naye ni mkali vibaya mno wa mathematics, akamwambia leo hii hapa bwana, bosi wangu anataka mwalimu wa maths. Kwa hiyo nikaona hamna chochote cha kufanya, lazima nije kukupa hii taarifa ili mradi tu wewe ukafanya hiyo kazi. Basi wakaanza kufurahia pale, maana wote wawili kwa pamoja wanapata kazi. Ngoja nikupe namba hapa chap chapo, mpigie mwambie kwamba mimi ndo mwalimu wa maths, naitwa Tompolo. Zaini wewe jielezee vizuri kabisa, analipa vizuri. Basi mchizi akaruka hewani, usimwambie kama mimi ndo mke wako, sawa? Hello. Nimepewa hapa namba kwamba unahitaji mwalimu wa maths, ndio mimi hapa niko vizuri. Basi mchizi akapata kazi. Kesho yake mapema mke wake anamwandaa pale, ni mshikaji wa kazini. Moja kwa moja basi akamwambia umependeza bwana, nenda bwana jiandae na kazi yako vizuri. Basi leo hii hapa mshikaji akafika paka pale, ile kukutana na mchizi huyo hapa akashangaa, hey jamani Lia, hey, Tompolo upo? Jamani miaka mingi. Akamkumbatia pale, inavyoonekana kumbe wanajuana muda mrefu vibaya mno, wamepoteana. Basi pale kusalimiana nini, ndo mwanangu hapa anahitajika kusoma, maana hayupo vizuri kabisa kwenye masomo haya hapa. Kwa hiyo wewe naona ndo mwalimu, si ndivyo? Wewe Ria, hebu njoo hapo ukutane na mwalimu wako ambaye nimekuletea. Jamani, huyu ndio mwalimu funzi wangu. Huyu hapa ndo mwalimu wako mpya wa mathematics. So atakufundisha. Sasa bibi yule akaanza kumwangalia mwanafunzi wake kwa jicho la pili. Si unajua wanawake tena. Akamwambia, jamani nashukuru. Sawa, mimi nawahi kazini, kwa hiyo niwaache, utaendelea pale na kumuelekeza. Basi poa. Karibu jamani. Sawa, karibu. So nahitaji kuanza, tuanze wapi sasa? Kwani kuna shida gani? Haina shida. Mimi nitakufundisha hapa mathematics. Unajua, ili mathematics uielewe, lazima ujue principles za mathematics, hesabu, mambo mengine kibao. Wewe mbona unaongea sana kuhusu mambo ya hesabu bwana, usini inspire mimi bwana kiasi hicho. Unaona jamani? Kwani kuna shida gani? Basi kesho yake mapema sana mama mwenye nyumba akafika nyumbani. Akamwambia, bwana wewe hela yako sisi tushapata. Ngoja tukulipe. Nataka mnilipe hela yangu kwa wakati kama hivi. So sihitaji kelele kelele. Basi leo hii hapa mama mwenye nyumba akalipa hela yake kwa wakati kabisa vizuri. Achana naye bwana huyo. Tutapata tu hela. Kwa upande wa pili, kesho yake mchizi akawaibukia tena mitaa kazini. Akaendelea kumpigisha pindi mtoto huyo hapa. Lakini mtoto kipindi anasoma pale anamwangalia mwalimu wake kwa jicho la pili, si unajua ile kama anamsijiuzi fulani hivi anamtaka, basi akimwangalia ile anavutiwa naye vibaya mno. Akamwambia, wewe vipi kwani? Wewe si mwanaume au kuna shida gani? Unaonaje?